Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Janet Magomi, Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Shinyanga. Napenda kutuma salamu za Christmas na heri ya mwaka mpya kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga, kwa zile halmashauri zote, kwa maana Kishapu, Shinyanga DC, Shinyanga Manispaa, Kahama, Ushetu, Msalala, na kwamba hali ya mkoa wa Shinyanga ni shwari na sisi jeshi la polisi tupo vizuri, tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wananchi wetu wanasherekea sikukuu hizi kwa amani na usalama. Kwa hiyo wawe na amani kabisa, basi na Mungu aweze kuwatangulia katika kuhakikisha kuwa wanasherekea vizuri hizi sikukuu bila matatizo yote.
Jina langu ni Jomari Mrisho Satura, mkurugenzi wa halmashauri manispaa ya Shinyanga. Naomba nijumuike na Watanzania wengine na watu wengine ulimwenguni kuwatakia heri ya Krismasi na maandalizi ya mwaka mpya wananchi ndugu zangu wa manispaa ya Shinyanga. Tujitahidi kudumisha amani, upendo katika vipindi hivi vya mapumziko ili tuweze kuvuka kwa amani. Lakini tukumbuke kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mvua hizi na ambazo tunazipata ziwe za neema, tuweze kuvuna vizuri. Hatimaye Mungu atuwezeshe uchumi wa manispaa ya Shinyanga na uchumi wa taifa letu uweze kukua kuliko ilivyo sasa. Ninawapenda sana wananchi wenzangu wa manispaa ya Shinyanga na naombea kwa Mwenyezi Mungu tuweze kusherehekea sikukuu hizi kwa amani.
Kwa jina naitwa Engineer Yusuf Katopola, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga, SHUWASA. Kwa ufupi, SHUWASA tunahudumia manispaa ya Shinyanga pamoja na miji midogo ya Tinde, Didia pamoja na Islamagazi. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana wateja wote wa SHUWASA. Tumefanya kazi na nyinyi vizuri kwa mwaka wa 2022 na tunatarajia tutafanya kazi vizuri na wateja wetu kwa maana ya kuwahudumia katika huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa mwaka wa 2023. Niseme tu wateja wetu tuendelee kuaminiana, tuendelee kupeana taarifa na sisi tuko tayari kuwahudumia kwa ubora wa hali ya juu. Lakini pia nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wote, wafanyakazi, watumishi na watendaji wote wa Radio Faraja kwa ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao kwa mwaka 2022. Tumefanya kazi vizuri sana, tumekuwa na vipindi vingi sana uelimishaji kwa jamii yetu, na kwa kweli imetusaidia kuboresha utendaji wetu kwa sababu tumekuwa tunapata maswali, maoni na ushauri wa aina tofauti kutoka kwa wateja wetu. Basi niseme tu kwa wateja wetu wote nawatakia heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya 2023. Mungu atubariki sana sote kwa pamoja. Asanteni sana.
Naitwa Kamishina Msaidizi wa Magereza Josephine Semwenda ambaye ni RPO au mkuu wa magereza mkoa wa Shinyanga. Ninawatakia kila la heri katika sikukuu zetu zinazokuja hizi kuanzia Christmas ambayo ni kumbukizi la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani yetu wengine, lakini pia na mwaka mpya. Tusherekee kwa ustaarabu, tuepuke kulewa sana, lakini kufanya fujo, lakini tuepuke pia na ajali, kwa sababu ukilewa sana kama unaendesha vyombo vya moto basi ni rahisi sana kupata ajali. Wananchi wa Shinyanga tunawasihi tusherekee kistaarabu kwa kwenda makanisani, wale ambao wanatakiwa kwenda kanisani, lakini kutulia pia na familia nyumbani. Kipindi kizuri cha kurudisha upendo nyumbani. Nawatakia heri ya sikukuu. Mungu awabariki. Lakini tukumbuke kupanga mipangilio yetu ya mwaka na tulioipanga ya mwaka 2022, tuone wapi tumeikamilisha na wapi ambapo bado hatujaikamilisha na ni kwa nini. Tuweze kupanga tena mipango mipya, kama ni ada za shule, kama ni mipango ya ujenzi, mipango ya maendeleo, uone wapi umepanga na wapi umekwama na ujipangie vipi uweze kujisaisha. Sikukuu njema, Happy New Year.
Mimi naitwa David Richard Makwage, meneja msaidizi upande wa ukaguzi TRA Shinyanga. Kwa niaba ya watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa Shinyanga, sisi tunapenda kuwashukuru walipa kodi wetu wote na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kulipa kodi zao kwa kulipa kodi kwa hiari. Sisi kama wadau wa Radio Faraja tunapenda kuwashukuru sana ndugu zetu wa Radio Faraja kwa ushirikiano wote ambao umeonyeshwa kipindi hiki cha mwaka 2022 ambacho kinakaribia kumalizika.
Tunawashukuru sana kushirikiana nasi katika matangazo mbalimbali ya kuhusu vipindi vya kuelimisha walipa kodi. Tuna matumaini kwamba ushirikiano huu utaendelea kwa mwaka 2023. Pamoja tunajenga taifa letu. Tunawatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye baraka.
Naitwa Semeni Mbeshi, ni afisa ya elimu na huduma kwa mlipa kodi mkoa wa Shinyanga. Napenda kuwashukuru walipa kodi wetu wote pamoja na wadau mbalimbali kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kuwa walipa kodi ambao wameweza kutoa kodi zao na kulipa kodi zao kwa hiari kwa huu mwaka 2022. Lakini pia kwa sababu tunajua ni msimu wa sikukuu, tunapenda kuwakumbusha kuwa unapokuwa unanunua dai risiti, na unapokuwa unauza kumbuka kutoa risiti. Radio Faraja imekuwa ni redio yetu ambayo imeweza kutusupport sana kwa huu mwaka 2022. Napenda kuwashukuru sana na napenda kuwaomba tuendelee kuwa pamoja nasi kwa huu mwaka unaokuja 2023, tuweze kueneza injili ya kodi. Nashukuru sana Radio Faraja, muendelee kuwa pamoja nasi siku zote. Merry Christmas and Happy New Year in advance.
Naitwa Engineer Kurwa Mangara, ni kaimu meneja TANESCO mkoa wa Shinyanga. Ninapenda kutuma salamu zangu za sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya kwa wateja wangu wote wa mkoa wa Shinyanga. Niwapongeze wao kwa kuendelea kuliamini shirika la umeme na kuwa wateja wetu kwa kipindi hiki. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka salama, tunawajali na kuwathamini wateja wetu. Pia napenda kuwashukuru Radio Faraja kwa kuwa pamoja nasi. Amekuwa ni mdau mkubwa kwa shirika la umeme Tanzania mkoa wa Shinyanga katika kuhabarisha, kuwafikishia wananchi taarifa mbalimbali zinazohusiana na huduma zitolewazo na shirika la umeme. Radio Faraja amekuwa mstari wa mbele kuendesha vipindi mbalimbali vilivyohusisha watumishi wa shirika la umeme kwa kuweza kutoa taarifa na habari zihusianazo na shirika pamoja na kuwapa elimu wananchi ni namna gani ya kuweza kupata huduma za shirika kupitia Radio Faraja FM. Kwa hiyo kama wadau wa maendeleo tunapenda sana kuishukuru Radio Faraja FM kwa kuwa nasi kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea ukingoni wa mwaka 2022. Tunawatakia kila laheri na Mwenyezi Mungu awaongoze katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya.